Kwa majina yangu naitwa Joseph Wanyaga. Mimi nafanya kazi ya matatu. Mimi ndio naangalia matatu za Freelia kama route. But mahali tumefika saa hii enyewe kuongea tu kweli tumeumia kabisa. Juu mimi hata nimejaribu kuangalia zile gari na naangalia naona hakuna kitu, hizo gari ziko na zinafaa kutulipa mshahara. Saa hii hatuna. Kuna wakati tulikuwa na pesa kama hii serikali ijaingia na si kuingilia serikali, tulikuwa tunang'ara, lakini saa hii hata tumechafuka, tumeparara. Mimi ile kitu nilikuwa nataka kuambia president wetu William Ruto ni moja tu. President, tunakupenda. Tunakupenda kabisa na tulikuchagua. Sasa ile kitu iko, president, utatuangalia. Utatuangalia juu kweli kabisa tunaumia. Hata ukiangalia huku matatu hazina watu, hata wamama wa soko hawana kitu, kama ni mafuta hakuna. President, watu wanaumia. President, watu wanaumia kabisa. Ile kitu mimi ningetaka kuomba ni utuangalie kabisa. Yenyewe president tunaumia. Kama ni mapolisi, polisi anakuja anashika hata mtu, hata haina kitu, hata polisi wako njaa president. Ujue hivyo. Kwanza ujue hata polisi, kila mtu saa hii ako njaa. Mimi president niko na watoto. Saa hii hawasomi. Niliitishwa sufuria, nikaitishwa vitu zingine kwa shule, hata nyama, hizo vitu sipeleki. Hata kuku president mimi naitishwa. Mimi pesa yenye napata kwa siku saa hii ni kama 100 ama 120. 120 president haijai unga, labda niende ninunue githeri iende ikarangwe hivyo. Mimi nalala njaa. Tafadhali president tuangalie. Tunakupenda na ukituangalia vizuri hata siku nyingine tutakuchagua. Lakini kama ni hapo president, ile kitu si tunakupenda. Tulikuchagua, hatukukuchagua kama tunakushukia. Lakini naye wewe president tunakuomba tafadhali kwa husuni utuangalie, angalia madereva, angalia makondakta, angalia wamama wa soko, angalia kila mtu. Kwanza Nakuru president tembea. Angalia beba. Angalia hata beba president. Beba walikuwa na saa hii hata hakuna mtu anashuka kwa matatu na mzigo. Hakuna mtu anashuka kwa matatu na mzigo. Kama ni hiyo matatu mzigo president, hata kuna shida president. President kuna shida. Kuna shida kabisa. Yaani mimi na sweat na sijakula, ni hasira.
Kwa majina naitwa Naomi, ni mkaaji wa Kaptembwo. Chenye tungeomba rais, sababu alituahidi kwamba atatupunguzia gharama ya maisha. Gharama imepanda, hatuwezi kujikimu kimahitaji, sababu hata kitambo pata pesa kulipa rent inakuwa ni kazi ngumu. Hii kazi yetu ndio tunategemea ndio itusaidie, lakini sasa hivi haiwezi juu watu hawana pesa, gharama imepanda. Hizi vitu tulikuwa tunauza 4 shilingi 5, lakini saa hii ukiona ni 3 shilingi 10. Mwananchi wa kawaida hawezi nunua. Ina maana Kenya hii ya saa hii imebaki ni Kenya ya matajiri, si Kenya ya maskini wale wenye alikuwa anatuambia ni bottom up. Imekuwa sasa hivi tumekaliwa na matajiri. Hizi nyumba zenye anasema anajenga hazitatusaidia. Kama mimi hapa saa hii ni mama ambaye ni single lady, niko na watoto. Mtoto wangu ako secondary na amefukuzwa, yuko nyumbani. Juu siwezi uza hizi vitu nipate kulipia ile school fees. Kuna kipindi waliturudishia school fees ikafika 35,000, tulifurahia. After all walipandisha ikarudi 40,000, ile ambayo mama wa kawaida kama mimi siwezi kulipa hiyo school fees. Inabidi mtoto arudi nyumbani asubiri wakati wa mtihani aende afanye mtihani aende, ndio kama ni shule ingine tumpeleke. Haya, kuna watoto wengine wadogo pia wanakuhitaji. Sasa hivi mambo na CBC tunahitajika, mara unaambiwa leta jiko, leta sufuria, sungura, kuku, ile ambayo hata we mzazi ndani ya nyumba haujai kula. Unaitishwa nyama inaenda shuleni na mambo na CBC. Watusaidie ili serikali yetu itusaidie mahitaji irudi chini. Sasa hivi siwezi panda gari kutoka Kaptembwo nikija hapa town sababu gharama ya transport imepanda. Inabidi nitembee mguu na niko na mtoto mdogo mgongoni. Nitembee nifike town ndio nikuje kuuza. Serikali atuangalie na angalie mahitaji ya wananchi sababu tulimchagua tukijua kwamba atatusaidia. Na sasa kama hatatusaidia, aelewe kwamba miaka 5 ni kidogo. Atarudi nyumbani. Yeye watoto wake wanasomea nje.
Wanakula vizuri, ina maana tunaoumia ni wananchi wa kawaida, na sisi ndiye aliahidi kwamba atatusaidia. Atusaidie kama ana ule utu wenye alikuwa anasema kwamba atatusaidia, atusaidie wakati kama huu tunamhitaji. Lakini sasa kama ye ameamua kwamba ni kutoka anaenda nchi za nje, but after all tunapandishiwa mafuta, vitu nasikia vimetangazwa wakati rais wetu hayupo. Kwa nini? Tulimchagua atuhudumie, hatukumchagua atembee.